Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili? Kama ilivyokuwa kawaida yetu kila siku kukusogezea habari za kufurahisha, kusisimua na kusikitisha. Lakini leo nimekuletea hadithi hii ya mwanamama ambaye miaka ya nyuma alishawahi kuwa milionea, lakini baadaye akawa ombaomba mtaani. Najua utakuwa unajiuliza imekuwaje? Ataongea au utamsikiliza. Lakini kabla hayo yote, ningependa au ningekusisitiza uweze kusubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili uweze kuwa mwanafamilia wa Afrimax na uwe wa kwanza pale tu tunapokuwekea video zetu. Aliyoyapitia mwanamke huyu ni ya kuumiza kweli kweli, lakini na imani mpaka mwisho wa video hii basi utajawa na tabasamu kwenye uso wako.
I was a millionaire, but now I'm a beggar. I'm begging for medicine. I'm begging for food.
Wengi wetu tumekuwa tukivutiwa na kujifunza kupitia kwa watu mbalimbali waliofanikiwa kutoka kwenye umaskini hadi utajiri. Ni mara ngapi umesikia na kumwona mtu aliyekuwa akimiliki mamilioni ya pesa na mwishowe kuombaomba pesa mitaani? Na hivyo ndivyo ilivyotokea kwa mwanamke huyu. Alikuwa milionea, ndiyo umenisikia kwa ufasaha, milionea. Alimiliki mamilioni ya fedha, aliishi maisha mazuri yenye furaha na afya njema, na pia alimiliki nyumba kubwa na magari mengi ya kifahari. Kutokana na pesa alizokuwa nazo, hakuona ugumu wa maisha hapo awali, lakini miaka miwili iliyopita maisha yalibadilika na alipoteza kila kitu. Kwa sasa ni mgonjwa na hana hata uwezo wa kununua chakula wala dawa. Amekuwa akilia huku akiomba msaada mitaani. Ni nini hasa kilimkuta mwanamke huyu?
Now I'm sick. I have nothing. I have no food. That's why when they see me begging, they don't want even to see me near them.
Marafiki na watu wengine wa karibu wanaomfahamu walishtuka baada ya kumuona.
Kwani kumeendaje?
Maisha imegeuka.
Imegeukaje?
Baada ya kusikia stori zake kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tuliamua kumtembelea mwanamke huyu anayeishi Kenya. Ilikuwa ni safari ndefu, lakini hatimaye tulifanikiwa kufika. Anatueleza zaidi ya kile kilichomkuta. Huyu ni milionea aliyepoteza kila kitu.
My name is Dorcas Kagendo.
Dorcas mwenye umri wa miaka 50 anasema alizaliwa katika familia ambayo hakuwa mtu aliyekuwa akithaminiwa wala kupendwa. Tangu akiwa mtoto mchanga, anasema hakuwa kipenzi cha wazazi wake, lakini alibahatika kwenda shule na kuhitimu masomo. Miaka hiyo maisha yalikuwa magumu, kwani hakuwa na sehemu maalum ya kuishi. Kuna siku alikuwa akikaa kwa mjomba wake, siku nyingine nyumbani kwa mama yake. Hakuwahi kuishi na wazazi wote wawili, aliishi na mama yake tu. Siku zote alikuwa akitamani kukutana na baba yake, lakini mama yake alikuwa akitengeneza ugumu juu ya swala hilo, na mpaka sasa na umri huu hajawahi kukutana na baba yake. Inaonekana hamjui hata baba yake, hajui kama baba yake yuko hai au la.
I was not shown my father. My mother denied to show me my father.
Kwenye maisha yake amekuwa katika mazingira magumu sana, na baada ya kuhitimu masomo alijitahidi kupambana na maisha na alianza kujitegemea, na ndipo hatimaye akawa na maisha bora, maana alipata kazi nzuri. Kwanza alikuwa katibu wa kampuni fulani na kisha msimamizi wa ofisi kadhaa. Kutokana na kazi hizo alikuwa akilipwa pesa nyingi sana kwa mwaka.
This was my first car. This is my second car.
Akiwa na miaka 33 alikuwa milionea na alimiliki magari mengi na ya kifahari. Kiufupi, maisha yake yalikuwa mazuri mno. Pia alinunua nyumba, mashamba na vitu vingine vingi vya thamani. Ukafika muda akaolewa, akapata mimba na kuzaa mtoto wake wa kike. Binti yake alipofikisha miaka 6, mumewe aliwatelekeza na kwenda kuishi mbali na familia yake. Maisha alisonga na aliendelea kumlea binti yake peke yake bila msaada wa mtu yeyote. Maisha hayatabiriki. Baada ya muda alipewa ofa ya kufanya kazi nje ya nchi na mshahara ulikuwa mkubwa sana. Huenda hata wengi wetu tungetamani kulipwa pesa hizo. Anasema laiti angekuwa vizuri, huenda hata angemiliki zaidi ya dola milioni 1 mpaka sasa, lakini hakuna ajuaye kesho yetu zaidi ya Mungu. Binti yake alimwacha na mtu wa kumwangalia na kumtunza, kisha yeye akapanda ndege kuelekea Saudi Arabia kujitafutia riziki. Safari yake haikuwa sahihi juu ya ndoto zake.
Baada ya kutua Saudi Arabia, alipata kazi ya ndoto yake na alifanya kazi kwa siku chache, kisha akaanza kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Kitu cha kwanza kilichoanza kumsumbua ni figo yake, kwani ilishindwa kufanya kazi. Ini likaanza kumsumbua, mara kisukari, korona na mwishowe akaugua saratani.
So the problem started by turning the whole body yellow when I was in Saudi Arabia.
Alikuwa akisumbuliwa na matatizo yote hayo huko ugenini, hivyo kwa usalama wake ilibidi arudi nyumbani Kenya. Baada ya kurudi, aliuza kila kitu. Aliuza magari, nyumba na vipande vya ardhi ili kumudu bili za hospitali. Pesa zote zilitumika, lakini bado hakupona. Kutokana na magonjwa hayo, mwili wake ulianza kupungua na hivyo ndivyo alivyopungua uzito. Sasa imekuwa ngumu kwa watu wanaoishi hapa kumtambua kwa sababu ya uchumi wake na muonekano wake mpya. Na hiyo yote ni kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, kwani yuko tofauti na miaka miwili iliyopita. Dorcas alikuwa akija hapa kununua matunda kwa wingi na kuwagawia wengine, lakini kwa sasa hata kununua kipande kimoja imekuwa ni changamoto kwake.
Ni Mrangiri Thomas.
Thomas anaishi mtaa huu. Kabla ya kufika katika mji huu aliishi kijijini na baadaye ndipo akakutana na Dorcas ambaye wakati huo alikuwa na pesa. Dorcas alimpatia Thomas mtaji, kisha Thomas akahamia kwenye mji huu na sasa anafanya kazi ya kukata vioo. Lakini kwa kipindi cha miaka miwili alikuwa hajawahi kumuona Dorcas, ambaye alitaka kumshukuru kwa yote aliyokuwa amemfanyia, kwani Thomas amekuwa akijitegemea. Lakini leo baada ya kukutana na Dorcas ameshtuka sana na kujiuliza ni kipi kimemtokea mwanamke huyu. Lakini kwa kuwa alikuwa mtu mzuri, sio Thomas pekee bali watu wengi walimpenda kwa utu wake na hawafurahishwi na jinsi maisha yake yalivyobadilika. Kila akifikiria maisha yake anatokwa na machozi, maana alijua kuwa anaweza kuwa na maisha mazuri siku zote kwa kuwa alikuwa akipambana kutoka kwenye umaskini mpaka akapata pesa. Lakini inaonekana kama ndoto zake hazikutimia na tuko hapa kumfariji. Anasema kwamba familia yake imemtelekeza na hakuna hata anayemjali.
Naitwa Mercy. Mi nimejua Dorcas kama rafiki yangu. Zamani alikuwa customer wangu.
Masi ana duka dogo ambapo huuza mboga mboga na matunda. Amekuwa akifanya hivyo, lakini kwa vile hana mtaji mkubwa ni vigumu kwake kupanua biashara yake. Kwa vile anajua kwamba Dorcas anaishi na binti yake na hakuna mtu mwingine anayeweza kuwasaidia, mara nyingi huwa anakuja kuwaangalia wanaendeleaje. Sasa yeye ni rafiki mkubwa wa Dorcas na ameahidi atakuwepo kwa ajili yake na kufanya kila awezalo ili kuweka tabasamu kwenye uso wa Dorcas. Anamsaidia katika mengi, ikiwa ni pamoja na kumsafisha, kumsisitiza kula, kisha kuhakikisha kwamba Dorcas anakunywa dawa zake kwa wakati.
Please help me. I'm here sick. I'm been bent for one good year, and even I cannot go to work.
Maisha ya Dorcas sasa yako hatarini, kwani anasumbuliwa na magonjwa mengi kama vile figo, ini, kisukari na saratani ambayo imefikia hatua mbaya sasa. Amefanya kila kitu kupata matibabu, ikiwa ni pamoja na kuuza magari yake yote, nyumba, sehemu za ardhi, lakini bado hajapona na hana pesa. Siku zote maisha hayatabiriki na hakuna mtu anayejua kesho yake. Na laiti tungekuwa na uwezo wa kuijua kesho yetu, basi isingekuwa maisha tena na pia yangekosa ladha. Baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, tuliweza kutengeneza kampeni kwa ajili ya kumchangia, na uzuri ni kwamba watazamaji wa Afrimax waliweza kusikia kilio chake. Unataka kujua ni nini kilifanyika baada ya hapo? Hivi ndivyo ilivyokuwa.
I'm now a millionaire again. Now I'm huge.
Leo Dorcas ana sababu tele za kuwa na furaha. Yaani ukimtazama ni tofauti na alivyokuwa hapo awali. Maana mwanzoni alikuwa akilia muda wote huku akiomba msaada.
I have nothing. I have no food. That's why when they see me begging, they don't want even to see me near.
Na hata afya yake pia ilikuwa ni mgogoro, na hiyo yote ni baada ya figo zake kufeli, ini, kisukari pamoja na saratani. Mwili wake ulianza kudhoofika baada ya kupata magonjwa hayo. Kabla ya hayo yote, alikuwa akiishi maisha mazuri sana na ya kifahari, huku akiwa na magari mengi sana na akaunti zake za benki zilikuwa zimejaa mamilioni ya pesa.
A millionaire, but now I'm a beggar. I'm begging for medicine. I'm begging for food.
Kama wasemavyo wahenga, maisha hayatabiriki hata kidogo. Akiwa hana mtu wa kumtegemea, alilazimika kuuza kila kitu kuanzia magari yake, nyumba pamoja na mali nyingine zote alizowahi kuwa nazo.
We are sick. I'm been bent for one good year, and even I cannot go to work.
Na alifanya hayo yote aweze kupata fedha kwa ajili ya matibabu yake. Alikuwa akipungua uzito kila siku. Huwezi amini aliweza kutoka hali hii mpaka kuwa hali hii na kuwa mgonjwa ambaye hathaminiki na mtu yoyote. Miezi michache iliyopita, maisha yake yalionekana kutokuwa na maana kwake hata na kwa watu wanaomzunguka, na hiyo yote ni baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba na kuwa hatarini hata kufukuzwa. Lakini leo mwanamke huyu mwenye furaha amepata nyumba mpya kabisa, mahitaji yake ya msingi, na anasema hataweza kurudi tena mitaani kwa ajili ya kuomba msaada. Leo tumefunga safari ndefu kuweza kumtembelea mama yetu ambaye pia ni rafiki yetu baada ya kukutana naye kwa miezi kadhaa iliyopita.
You are strong. You have power.
Yeah, I'm very strong. I am.
You are eating good.
I'm eating good.
Kuna appetite.
Yes, I am.
Wow, God is
Yeah.
Na hii ndiyo historia yake.
I'm Dorcas Kagendo from Meru.
Dorcas mwenye umri wa miaka 50 kwa sasa amekuwa ni mtu mwenye furaha zaidi kuliko alivyokuwepo hapo mwanzoni. Anasema hana maneno ya kuongea zaidi ya kutoa shukrani zake za dhati. Alikuwa amepoteza tumaini, akawa anajiuliza angewezaje kuishi katikati ya magonjwa, njaa na ukosefu wa ajira.
After the first time you came for interview as Afrimax in Nkobu, in the Nkobu area, now I thank God. People, they saw me from the video.
Baada ya kuposti hadithi yake kupitia chaneli yetu ya Afrimax, mambo mengi yalifanyika. Wakenya wengi waliguswa na kumsaidia kifedha, na ndio maana ameamua kutokwenda mitaani tena kuombaomba kwa sababu ana chakula cha kutosha nyumbani, na pia wapo wasamaria wema ambao watakuwa wakimwangalia na kumtunza. Na katikati ya hao wasamaria wema kuna mwanamke mmoja ambaye alifanya jambo la ajabu kwenye maisha yake.
God used her like an angel to me. I've really met God through the Afrimax.
Dorcas alikuwa hajawahi kukutana na Mungu uso kwa uso, lakini tangu alivyokutana na huyu mwanamke ambaye alimsaidia, anasema amemshuhudia Mungu kupitia matendo ya huyo mwanamama, na pia anaamini kwamba Mama Nancy alitoka mbinguni moja kwa moja na kuja kwake.
She decided to buy a land for me. She built the house, as you can see, for me. And she's Madam Nancy. I'm very proud of her.
Baada ya kuona jinsi alivyokuwa akiteseka na maisha, Mama Nancy alijitolea kubadilisha maisha ya Dorcas. Baada ya kujua kwamba Dorcas alikuwa akiteseka kwa sababu hakuwa na nyumba, jambo la kwanza lililoweza kulifanya ni kununua ardhi na kujenga nyumba kubwa tena nzuri kwa ajili ya Dorcas. Na sio nyumba tu, bali pia alimwekea kila kitu ndani.
Today, I'm so proud to have my own house, to have everything that I needed. Madam Nancy has really worked hard since she saw my story in the Afrimax last year. She had been working hard to see I'm very comfortable. She had been taking me to the hospital, paying all the bill for the hospital until I went through all the chemotherapy. And now I'm very proud, very, very, very proud. I'm very, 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 very proud. And I thank God with all my heart, even to the other Kenyans who came to visit me after seeing me from the video of Afrimax. Many they came, those who know me, whenever they could see the story, they could, some they send even money through the phone, those who know me. And I thank God for everything. I appreciate with all my heart. Today is to say thanks be to God. I've really seen God with my own eyes, especially through Madam Nancy. Whenever I have any problem, like even everything she is doing to me, You can see the big house she has built to me, and I'm very comfortable. I thank God for her and for the Afrimax.
Dorcas akiwa na furaha kuliko wakati mwingine wowote, anaishukuru sana Afrimax kwa kuonyesha hadithi yake na kushirikisha na dunia, kwa maana baada ya kuchapisha tu maisha yake yalianza kubadilika. Kila kitu kilitokea kama miujiza.
Yes, today we are celebrating because really God has done a miracle. The miracle I've never seen in my life.
Na amekuwa akiamini yale yote yaliyotokea ni kama muujiza, kwa sababu miezi michache iliyopita hata baadhi ya marafiki zake walikuwa wanashindwa kumtambua kirahisi, na hiyo yote ni kutokana na muonekano wake na hata uchumi wake. Alikuwa akilinganisha hadithi yake na ile ya Ayubu ambayo ilikuwa ikizungumziwa katika Agano la Kale. Dorcas alikuwa ni mwanamke mwenye mafanikio na mamilioni ya pesa, lakini mwisho wa siku vitu vyote vilipotea. Ona sasa Mungu anairejesha afya yake na mali zake. Na mara nyingi alikuwa akisoma kifungu hiki cha maandiko kutoka katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 5 kinachosema,
I was being here about the word of God, but today God, I've seen you with my own eyes. I'm today like the job. Today I can do my own things. Today you can see even today I'm not skeleton like you saw the other time.
maisha yake yamebadilika kabisa na anafurahi kwamba taratibu anazidi kuongezeka uzito na sura yake inaanza kuwa na nuru. Kwa sasa hana shida tena ya chakula, kodi ya nyumba na mahitaji mengine ya kimsingi.
You are becoming a preacher. God is good.
Yeah, God.
Hakuwahi kumlaumu Mungu kutokana na kile kilichomkuta, yaani namna alivyobarikiwa imemshangaza sana. Kuwa na nyumba kubwa na nzuri kama hii ni jambo ambalo hakulitarajia hata siku moja.
I didn't expect much from God, but I have one thing. I trusted too much to God. And every time I could pray, I was telling God, God, you are very faithful. One thing I know, you will never fail me. The first thing I was praying for myself is the healing. You see, healing first. Then I was telling God, after healing, you are going to provide other things because you cannot ask many things. First, I was asking for cancer to quit from my body.
Na kutokana na yale yote aliyopitia, basi ilikuwa ni lazima kuweza kupatiwa msaada. Tena sio msaada tu, bali msaada wa kutosha. Na tulivyochapisha hadithi yake, kampeni ya kuweza kumsaidia ilianzishwa na watu wengi walichanga, na leo tumekuja kumletea kile ambacho watu walimsaidia.
The first gift is this one. I want you to receive the first gift from Giving Life. Tuwaonyeshe, tuvae, watu wa Giving Life wajue nani huyo akona, waonyeshe, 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 waonyeshe.
Hakuna mwingine kama yeye. Wow, wow, very beautiful.
Unaweza ivaa, yeah, just put it on. Put it on. Put it on the other round, the other round.
Very beautiful.
Wamenipatia kitu nikuletee. So you'll have this bag and open it na and ujitafutie na utuonyeshe ni nini kwa hapo. Fungulie kabisa. Tafute hapo ndani tuonyeshe ni nini.
Wow.
Yes, yeah.
Thanks be to God. Thanks be to God. God, you are very faithful. God, you cannot lie to people. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, God. I bless everyone who has contributed to me. I bless everyone who has done little to me. I bless everyone in the name of Jesus. Be blessed, Afrimax.
Anamaliza kwa kuwashukuru tena kwa kila mmoja ambaye amemsaidia, wale wanaomuombea kwa niaba yake, wale wanaomtembelea na wale wanaomtumia pesa ili aweze kuendelea kuishi, na pia yule mtu ambaye anamfikiria kivyovyote.
I'm now a millionaire again. Now I can do my own things. And I cannot complain that God has not done to me. And I praise God. Now I'm free from chemotherapy. I will be going only for after 3 months. Like now, the clinic will be next month.
Bado amekuwa akitumia dawa kutokana na afya yake na anatarajia kuishi maisha bila saratani. Tunamtakia kila laheri na Mungu azidi kumwonyeshea njia kila siku. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, kutokana na kisa hiki, wewe una lipi la kusema? Tafadhali weka maoni yako kupitia sehemu ya comment na tutajadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.